Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea kuelimishana elimu mbalimbali kuhusiana na sura at-Tafsir al-Ahlam, tupo katika tafsiri ya kutafsiri ndoto kwamba mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Tahrim, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik. Sura hii ukiwa umeota ndoto kwamba unasoma sura hii Suratu Tahrim, tafsiri yake ni kitu gani? Basi sikiza kwa makini sana ili upate kujua tafsiri ya mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratu Tahrim. Anasema kwenye kitabu, waman raa kaannahu yaqra'u Suratu Tahrim, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Tahrim, manake laqad harrama Allahu alayhi jasadahu ala nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili wake mtu huyo kuingia motoni. Ukiota ndoto kama unasoma Suratu Tahrim, manake harrama Allahu alayhi jasadahu ala nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili wa mtu huyo kuingia motoni. Kwa mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Tahrim, manake Allah Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili wako kuingia motoni. Hutoingia motoni kwa sababu umelala ukaota ndoto kwamba unasoma Suratu Tahrim. Tuombe Allah atuepushe na moto, lakini pia atuingize katika Jannatul Firdaus al-A'la ili tupate radhi zake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumombe Allah tukutanishe na Bwana Mtume Muhammad siku ya Kiyama, tuwe katika pepo moja na yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratu Tahrim, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauharamisha mwili wa mtu huyo mwenye kuota kuingia motoni. Mwenyezi Mungu atufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.